ili tuweze kujifunza zaidi kuhusu huu mradi wa passion. Kama nilivyosema, mradi wa passion ni mradi muhimu kwa sababu miongoni mwa vyanzo mahususi na muhimu na vinavyoaminika ni vya vitamini C ni tunda la passion, ni tunda la passion. Unaona? Tunda la passion kama ambavyo wengi pia mmefuatilia linatumika karibu kila sehemu na kila mtu anapenda passion. Harufu yake nzuri, lina aroma nzuri, linaweza kuchanganywa na matunda mengine mengi ya tofauti tofauti na likatengeneza juisi sana tu. Kwa hiyo ni tunda ambalo linakubalika, unaona eh? Kwa hiyo unaweza kupanda mwenyewe passion, na tukakupa mwongozo mzuri ukavuna mwenyewe na ukatengeneza juisi na kuuza au ukauza matunda. Mwongozo wa passion unapatikana vizuri tu kwetu na unaweza ukaupata kwa nakala laini au nakala ngumu, ukausoma vizuri na ukaanza mradi wako wa passion kwa ajili ya kuchochea ongezeko la vitamini C katika kaya au katika eneo ambalo upo. Unaona, katika eneo ambalo upo, hasa ukiangalia watoto na hata watu wazima au wazee, watu ambao umri umeenda, wale ambao wanaweza kutumia passion unaweza kuwa umewasaidia sana. Kati ya miezi 6 mpaka 8 passion mara nyingi itakuwa inaanza kuzaa na utaendelea kuvuna siku zinavyozidi kwenda. Katika nchi yetu bado tuna uhaba wa matunda haya ya passion. Kwa taarifa ambazo ninazo bado yanahitajika, na hata utaona sasa hivi ukienda kwenye magulio unakuta wafanyabiashara wachache sana, wakulima wachache sana wameleta passion. Kwa hiyo maana yake uhitaji upo, uhitaji upo. Na unaweza ukashangaa, tuna maeneo mengi sana hapa nchini, kwa nini tuna uhaba wa matunda ya passion? Na kati mche wake unakuwa vizuri, hauna changamoto zozote za msingi, unaona? Na sasa hivi tunaendesha pia sisi project ya kuzalisha miche ya passion na mbegu zake. Kwa hiyo ukihitaji mbegu na miche ya passion na muongozo wa kitaalamu wa namna wa kulima passion, unaweza kuwasiliana na sisi au kwenye mitandao ukatafuta watu wanaoitwa Kilimo Smart Campaign. Kilimo Smart Campaign watakusaidia kupata miongozo zaidi ya namna ambavyo unaweza kulima kilimo cha passion. Mradi na mwingine namba 29 ni mradi wa mfumo unaotembea wa kuchaji simu za mkononi zaidi ya simu 50 kwa mara moja. Mfumo wa kuchaji simu unaotembea ambao unaweza ukachaji simu 50 kwa mara moja. Mradi huu utasaidia watu kuchaji simu zao kwenye vituo vya mabasi, mahospitalini au mwaloni kule kwenye maziwa kule ambapo watu wengi wanakusanyika kwa kipindi fulani na hakuna uwezekano wa kuchaji simu. Kwa unakuta mtu anasema simu yangu imeisha chaji, mpaka nifike sehemu ambapo anaweza kufika hotelini au sehemu yoyote ya kupumzika akachaji au nyumbani. Dunia inahitaji mawasiliano. Kwa hiyo ukifungua mradi wa mfumo wa kuchaji simu hata simu 50 kwa mara moja, mfumo ambao ni mobile ambao unatembea na ukafocus au ukaconcentrate kwenye maeneo ambayo nimeyataja, kwanza utakuwa umesaidia watu kupatikana muda wowote, utakuwa umeongeza communication na information flow, lakini pia utakuwa unajipatia kipato. Na kwa maeneo ya vijijini, hasa kule ambako umeme wa gridi ya taifa bado haujafika, huu pia ni mradi sahihi sana, kwa sababu zipo kaya mtu anatembea anaenda kuweka simu sehemu, anaifuata baadaye jioni kwa sababu amekwenda kuichaji. Sasa jiulize, huu muda ambao anachaji simu na hana simu, unakuta masaa 4, 5, 6, huwezi ukampata. Ina maana kunapotokea dharura au jambo lolote liwe ni la kiuchumi, la biashara, au ni dharura ambayo ni changamoto ya kiusalama, mtu kama wa namna hii huwezi ukampata kwa wepesi. Kwa hiyo utaona mradi huu unaweza kuonekana ni mdogo, lakini unaweza kuwasaidia watu wengi sana kupatikana. Na unaweza kufanya mradi huu kwa wepesi sana kwa kutumia solar panel, ukatumia betri yako, ukanunua extension cable kama 10, kila moja kama ina uwezo ya kuchaji simu 5 kwa mara moja. Ukiwa na extension zako 10 zinakutosha kuchaji simu 50, na kiendesheo inatosha kabisa kuendesha hii. Na viendesho hivi vinadisainiwa kwa wepesi, Vinawekwa matairi na matairi yanapatikana madukani, vinachomelewa vizuri, unaweza ukaanza kufanya huu mradi wako. Sasa wewe unayeanzisha mradi unaweza kutengeneza hivi na ukavisambaza kwa vijana. Kwa hiyo vijana wakavitumia kutafuta kutoa hii huduma na wewe unawauzia. Ndio kama nilivyosema, hii ni aina moja ya kuuza biashara, ni kama aina moja ya mradi wa kuuza biashara. Lakini leo tunaongelea mradi wa kuchaji simu kwa kutumia mfumo ambao unatembea. Tunaweza kwenda mbali zaidi na tukasema kwamba ili tuweze kuboresha mawasiliano, kwa sababu mawasiliano yanaenda pamoja na kupokea na kutoa. Communication ni two way traffic. Kwa upande mmoja ukiwa haufikiwi na mawasiliano kwa namna ile ambayo tumependa, ni wazi kwamba kuna communication inaitwa breakdown. Na mradi huu unakwenda kabisa kutatua hilo tatizo la communication breakdown. Mradi mwingine namba 30, mradi wa 30, unaweza ukawa na mradi wa kuuza pembejeo fungate, pembejeo fungate ili kurahisisha upatikanaji wa pembejeo bora na kwa wakati. Ambacho unaweza ukafanya, unachagua aina ya zao unalopenda, mfano labda mbegu za nyanya au tikiti maji ya katika eneo la eka moja, na unafunga mahitaji yote ya pembejeo za eka moja. Kwa hiyo kama umechagua pembejeo fungate ya nyanya, unachukua kiwango cha mbegu za nyanya za eka moja, mbolea ya eka moja, madawa yake ya eka moja, zile gloves na sprayer za kutosha kufanya kazi kipindi cha eka moja. Kwa hiyo unafunga ile package yote ambayo itamsaidia mtu anayelima eka moja au mbili. Kwa hiyo mradi huu uzuri wake ni kwamba unampunguzia mkulima changamoto za kutafuta kitu kimoja kimoja, na ukishafunga pembejeo hizo unaweka na kitabu cha mwongozo wa kilimo hiki ambacho umekichagua. Kwa mfano hivi sasa tuna vitabu vya miongozo ya kilimo karibu mazao yote. Kwa hiyo unapokuwa na wewe na pembejeo fungate yako, iwe ni kwenye alizeti, kwenye ufuta, kwenye mpunga, kwenye karoti, kitunguu, mahitaji yote yale unayakadiria kama ni kwenye eneo la nusu eka au eka moja au eka mbili, na unaunganisha na mahitaji yote yale na unayauza kama package. Sasa ili kusudi kazi iwe nyepesi, unahitaji kutafuta wadau wale partners na taasisi ambazo zinashiriki katika kilimo. Wale wanaweza kukusaidia kwenye kusambaza au kukuunganisha na makundi, vikundi vya wakulima, na wakikubali mfumo wa malipo na wewe ukaangalia supply base yako ni ipi, inaweza ikakusaidia sana kupata mahitaji haya na kukamilisha kazi yako hii kwa wepesi sana. Mtakuwa mmesikia hata sasa hivi kuna baadhi ya centers zinaitwa one stop center, au center ambazo zina solution zote. Ukifika pale unakuta kuna huduma za kibenki, kuna huduma za ulinzi, kuna huduma za matibabu, kuna huduma za nafaka, kuna huduma za kama ni za mamlaka ya mapato, huduma ya yani huduma zote zinakusanywa sehemu moja ili kumsaidia mteja akishafika hapo hana haja ya kutoka toka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kama picha ya namna hiyo katika mradi huu fungate wa kilimo ambao unaweza kuanzisha na ukawa umesaidia sana jamii. Mradi mwingine namba 30, unaweza kuanzisha mradi wa kukusanya taarifa za huduma mbalimbali ili kurahisisha upatikanaji wa mahitaji au bidhaa. Yaani unaunda database, unakuwa na mfumo mwepesi wa kukusanya taarifa. Unakusanya taarifa ili kusudi uweze kusaidia watu wanaohitaji mahitaji mbalimbali, iwe ni huduma au ni bidhaa. Tunafahamu information is power, taarifa ni nguvu. Kwa hiyo mradi wa aina hii unafanya kazi kama vile dalali, lakini ni tofauti kidogo. Unaona? Wewe unaenda ndani zaidi, unazama ndani zaidi kwa kutengeneza mradi wenye malengo yanayopimika na kuwasaidia watu wengi zaidi. Unaona? Ujue hivi sasa kuna mtu labda anahitaji mashine ya kuvuna, kukata na kupepeta mpunga, lakini hajui ataipata wapi. Wapo wanahitaji kukusanya lita 200 za mkojo wa sungura, kwa sababu mkojo wa sungura ni antibiotic ya kibiolojia, lakini mtu hajui ataupata wapi.
Wapo wanaotafuta mwalimu mshauri wa lishe katika familia, ajue ale gramu ngapi za wanga, afanye hivi vipi, apunguze kitu gani hivi, labda mtu ana changamoto za mifupa, anataka ajue calcium atumieje, atampata wapi mtaalamu wa namna hii? Unaona? Pengine wapo wanaopenda kurekodi wimbo wake, mtu ana wimbo wake lakini hajui anaenda kuanzia wapi. Unaona? Na wengine unakuta wapo kwenye mimea wanaona magugu, lakini mwingine akiangalia ile magugu ambayo unaona ni magugu, mwingine anaona hapana, haya si magugu. Mwingine anaona haya, hii ni rasilimali. Kuna kipindi natembea huko baadhi ya maeneo nakuta wa China wanachuma majani kwa wingi sana porini porini, majani ya kawaida ambayo tunayapita kila siku. Lakini ukifuatilia, kumbe wale washajua kwamba haya majani wakienda kuyachanganya na kitu fulani yanatoa dawa au yanatoa rasilimali fulani nzuri sana ambayo mwisho wa siku inaingizwa madukani au inaua mbu au inasaidia kwa namna nyingine yoyote. Wao wana taarifa, wana information, ndio maana anajua haya majani yanatumika. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na mradi wa namna hii, ukakusanya taarifa na unahitaji ufanye utafiti wa kutosha, case studies nyingi ili uweze kupata hizi taarifa na kuwa na database yako. Mradi mwingine namba 31, unaweza ukawa na mradi wa urembo halisia, natural beauty. Unaweza kuanzisha mradi wako wa natural beauty. Naona Hivi sasa taarifa zipo wazi juu ya changamoto za urembo wa kisasa, ukitofautisha na urembo wa asili. Yaani hizi cosmetics ambazo zinatumika hivi sasa, zipo athari ambazo ziko clear tu zinaonekana na unaweza ukazisoma kwenye mitandao, ukitofautisha na vitu ambavyo ni natural na vinamfanya mtu aonekane mzuri. Sasa wewe unachofanya hapa ni kufanya shift. Unafanya shift kutoka kwenye urembo wa kisasa ambao mwingi unatumia kemikali kwenda kwenye ule wa kiasilia. Unaona? Kwa unaangalia aina ya urembo unaotaka ili mradi wako ujipambanue kabisa. Ni aina gani ya urembo unataka ufocus, ubase. Jenga uelewa kwenye jamii juu ya madhara ya sasa na ya baadaye ya urembo usio wa asili ili watu wafahamu. Husisha mamlaka husika na wadau muhimu kwa ajili ya kujulikana na kupata miongozo zaidi. Unapohusisha mamlaka itakusaidia kupata elimu na kupata mwongozo zaidi. Baada ya hapo unasambaza bidhaa yako au urembo wako asilia ili uweze kuwasaidia watu. Mradi mwingine namba 32, unaweza kuanzisha mradi wa kusafirisha watu kwenda kujifunza eneo maalumu ndani au nje ya nchi. Naona mradi wa kusafirisha watu kwenda sehemu za mapumziko au sehemu za burudani. Kama mmefahamu hivi sasa kuna pengine watu wangetamani kwenda mbuga za wanyama, wangetamani kwenda mlima Kilimanjaro, wangetamani kwenda labda mataifa ya nje, iwe ni kielimu, iwe ni kwenye mapumziko. Lakini yeye kama peke yake kuanza kujichanga-changa na kupata usafiri huo kwenda kule na kwa gharama. Lakini unapotafuta gari yako kama Costa, na Costa zinakodishwa, ukakubaliana na mwenye Costa, ukafanya mawasiliano kule kwenye hoteli ambako unataka waende au kwenye mbuga ya wanyama au kule nje ya nchi. Baada ya hapo utapata jumla ya nani yako na gharama, alafu kisha utawataarifu watu. Lakini kwa kuwa huu ni mradi, lazima uweke malengo madogo madogo kama nilivyosema, specific objective. Na ni haya malengo madogo madogo yatakupa wewe mwanga wa aina ya kazi utakazokuwa unazifanya kwenye mradi huu. Kumbuka nilivyosema tofauti ya biashara na mradi. Usije ukachanganya haya mambo. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kufanya biashara na kufanya mradi. Wengi wanafanya hizi huduma za kusafirisha watu, lakini wanafanya biashara. Mimi kupitia vipindi hivi nataka ufanye mradi huu wa kusafirisha watu kwenda kujifunza au kutembea sehemu za burudani, lakini iwe ni project, isiwe ni biashara. Na kitakachowatofautisha tu ni uwezo wa kuweka malengo madogo madogo, yani hizi specific objective zijipambanue vizuri sana. Na kisha unaweza ukachagua kundi la wahitaji. Je, ni vijana, ni kina mama, kina baba, ni wazee, au ni watu ni walemavu, au watu wenye changamoto fulani fulani ambao unataka uwasafirishe. Unaweza ukachagua category ambayo ni unique na ambayo itakusaidia kumobilize fund, kwa sababu wapo watu ambao wanaweza kwenda na walishakwenda, lakini kuna Tabaka au kundi la watu wanapenda kwenda maeneo fulani, lakini hawajawahi kupata msaada huo kwenda kuona au kujifunza mambo haya. Kwa hiyo mradi wako huu unaweza kulisaidia hili kundi na wewe ukawa pia umefika mbali sana. Mradi mwingine wa 33 unaweza kuwa na mradi wa familia mpya. Unaweza kuupa jina la Chanzo cha Familia Project au Genesis of the Family Project. Sasa huu mradi wa familia mpya au New Family Project nilipenda niendelee nao kipindi kijacho. Kwa sasa ni kuache tu uendelee kufanya kama homework au ufanye kama tafakari, ukijiuliza, je, huu mradi ni wa aina gani, ili uweze kujenga hamu ya kipindi kijacho. Kumbukeni, tuna mawazo ya miradi hapa nchini zaidi ya mawazo milioni 62, na mimi nitakuchukua hatua kwa hatua kila siku kadri ninavyopata muda, ujue mawazo ya miradi mpaka ifike kipindi upate wazo la mradi ambalo umelipenda, uanzishe mradi huo. Na ukihitaji tuwasiliane, karibu tuwasiliane ili tujue namna ya kusaidiana katika kuanzisha miradi hii ili kila mtu aweze kufikia lengo la kuwa na mradi. Kama ninavyosema, imani yangu ni kwamba kila mtu akiweza kuanzisha mradi wa ndoto yake, hakika tutapunguza tatizo la ajira, tutaongeza kipato, na ndio lengo ambalo kila mtu analihitaji. Nakushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Usikose tena kipindi kijacho. Na kwa wale ambao walikosa vipindi vilivyopita, kama nilivyosema, unaweza kutembelea tovuti yetu au chaneli yetu ya MustLead Online TV ili uweze kufuatilia vipindi vilivyopita, au ukawasiliana na mimi moja kwa moja inbox niweze kukutumia vipindi hivi. Basi mpaka wakati mwingine, ni kushukuru kwa kunisikiliza, nikutakie mapumziko mema. Asante na kwaheri. Ni mimi mkufunzi wako Peter Mkufya. Asante.